Siku ilikuwa Jumapili, tunatoa ushuhuda juu ya watoto kutembea na tamko. Kesho yake Jumatatu, watumishi, hata leo nisingesimama hapa, namshukuru sana maana alinionekania. Ilikuwa saa 2 asubuhi, mwili wangu ulianza kukosa nguvu, nikawa nakosa nguvu. Baadaye mama yangu mzazi akasema labda ni njaa, akawa nakoroga uji. Ifika saa 2 kama na nusu hivi, kaniletea kikombe cha uji, ile naanza kunywa, sijui hata kikombe nilikishushaje. Nikasikia nguvu sina, hapo hapo nilipoteza fahamu. Lakini watumishi, baada ya kuzinduka, nilikuta mama anafedheheka sana na kusema nilikuwa nimekufa kabisa. Nilitokea sehemu moja, kuna watu wengi sana, wengi, yani ni jeshi kubwa, siwafahamu, wanawake na wanaume, wazee na vijana na wasichana pia. Baadaye niliyemfahamu ni babangu mdogo, tumbo moja na babangu, na shangazi yangu tumbo moja na babangu, wakiwa wanasema kwamba huyu ametuaibisha jana, maana ameingia kwenye madhabahu, tulifight sana kumpata huyo mtoto, ametufedhehesha, ametuaibisha mbele ya Zumaridi. Nilikuwa nasukumwa na mikuki, yani mikuki sijui na vitu gani, miti na marungu. Basi tunaendelea na nisukuma na nisukuma, tukafika kwenye vichaka na miogo ilikuwemo iliyolimwa kwenye shamba hivi, lakini ilikuwa na pori sana. Watumishi, niliona wanawake wengi sana wananyonyesha watoto, wakawa wanasema hata wewe tutakuletea mwanao huku, tukishindwa basi, kwa sababu yule mtoto amewekewa kitu kikubwa sana, hatuwezi kumkamata, basi wewe utatumikia huku na utazaa huku. Ghafla watumishi, nilimwona shangazi yangu anayemfuata baba katika tumbo la bibi kizaa baba, alifariki nikiwa darasa la 6. Na nakumbuka hilo tukio, shangazi anafariki, alizaa chura wa kijani, na tukaenda msibani, fisi zikawa zinapita, tunasikia sauti ya shangazi inatuita, wana wangu, kigeuka nyuma hatumuoni, hatukafika msibani. Basi nilimkuta kule, akaniambia, mwanangu, nani kakuleta huku? Huku kuna mateso. Nilikuwa nalia tu, nalia nirudi huku nyumbani, wanahangaika. Mdogo wangu yeye pia ananiombea. Baba, namshukuru sana wa Zumaridi. Baadaye mama akaleta picha akaiweka kichwani mwangu. Alipoiweka katika kichwa ilikuwa kama hii hapa, lakini baadaye nilimuona Mfalme Zumaridi. Nililia mara moja tu, Zumaridi baba, mbona umeniacha? Baba mfalme uko wapi? Leo nakufa. Ghafla nilimwona Mfalme Zumaridi mkono wangu wa kulia amesimama kama pale, akawa ananifanyia hivi kwa ishara. Nilikimbia. Mfalme Zumaridi kwa chini alikuwa amevaa ile ile nguo ambayo inataka kufanana na hii, lakini kwa juu ana weaving lile pale. Yaani nilikimbia, akanishika akanikumbatia mfalme. Baadaye nikajikuta nimepata fahamu, niko nyumbani. Lakini kabla sijaondoka, shangazi yangu alilia akasema, mwambie na mimi Yuni aniokoe huyo, aniokoe nateseka. Basi mimi nikawa nafanya hivi, Mfalme Zumaridi akawa amenikumbatia, nikawa mdogo sana, alikuwa mfalme mkubwa sana, mnene sana. Baadaye nikajikuta niko nyumbani. Mama nilichokisikia kauli moja anasema, leo nilikuwa ninabaki na mwanao, mtoto mdogo huyu, ningeteseka sana, ulikuwa umekufa. Nami namshukuru Mungu wa Zumaridi, maana alinionekania kwa siku ya Jumatatu. Kitu kingine, watumishi, Jumatano nikawa nimesafiri. Nilisikia sauti usiku ya Mfalme Zumaridi inaniambia nisisafiri na mtoto, nami nataka kwenda kudai fao la uzazi, nikajaze fomu. Nikawa nimeenda nikasafiri kweli, nikanunua maziwa ya mtoto nikamwachia mama, nikaondoka hivyo hivyo.
Ila nilijitakasa baadaye, nikachukua mchanga nikaweka kwenye mfuko pamoja na kwenye pochi yangu. Ile nasafiri kwa amani tu, nikafika salama manispaa. Tulikuwa na ukaguzi wa vyeti na NIDA. Tulipofika pale watumishi, alifika mwalimu mmoja, nilikuwa nimemwagiza nichukulie kitambulisho nyumbani kwangu, ambaye tayari ameshafika hapa na yeye Zumaridi amemuonekania siku ya Ijumaa. Baada ya pale tumekaa kidogo, akawa amefika mwalimu ambaye huwa ni nyemelezi langu, akawa ananichangamkia, Eunice, Mwalimu Malando, umekuja, umefika saa ngapi? Mbona umetutanga na sisi? Ghafla nikawa nimeitwa kwa afisa utumishi, nikawa nimeingia ofisini, nikamwachia rafiki yangu pochi, nikatoka tu na bahasha ambayo ilikuwa imebeba fomu. Basi nikaenda pale, nikawa naojua mosi kujua kinachoendelea. Kumbe huko alichukua pochi yangu, sikujua ana maana gani. Sijui alitaka kuchukua vitambulisho vyangu afiche, sijui. Alianza kuhaha. Yule rafiki yangu akamuhoji, mbona unachukua pochi ya rafiki yangu ambapo mimi rafiki yangu sijawahi kuifunua hata sijaifungua. Ah, kuna kitu naangalia. Watumishi, sijui alitaka kuweka nini. Moto ulimuunguza. Akawa amesahau, akaweka kitambulisho cha mwalimu mkuu. Nilipokuja kukiona mwisho nataka kuondoka, nilishangaa sana. Akarudi watumishi wa baba, aliniuliza kabla hajaondoka ile sehemu tuko manispaa, Malando, mtoto yuko wapi? Ambia mtoto nimemwacha nyumbani. Yuko wapi mtoto? Hebu acha masiara. Ambia nimemwacha Mwanza. Rafiki yangu akamjibu, mbona amempeleka kwake? Hawezi kuja kukaguliwa na mtoto. Kumbe yule mtumishi aliondoka, yule mwalimu akapanda pikipiki mpaka kwangu. Akafika akakuta watoto wangu wawili, akaanza kuwaomba mtoto. Fungua mlango, nipe mtoto nibebe. Mlete haraka. Mama mimi namsikia tu amekuja, lakini sijaonana naye. Katoto ka darasa la 4 kashemeji yangu. Sijaonana na mama. Naomba mtoto, nitakuchapa. Maana ni mwalimu wake. Akagoma akasema, jamani hata chumba kimefungwa. Basi yule dada akawa amerudi tena ofisini kule. Akafika akaniambia, Mwalimu Malando, naomba kadi yangu. Naomba kadi. Sikujua sasa kinachoendelea. Hapo tayari nimeshaambiwa amekagua nanili pochi yangu. Nami nikasema Zumaridi tenda. Mchanga niliyoweka pamoja na kadi zote ziliombewa kanisani. Najua kuna moto. Uliweka moto katika kadi zangu. Nikuja kuangalia vitambulisho vyangu vyote vimo. Akaniomba kitambulisho cha mkuu. Nikamwambia mbona umekiweka huko? Ah, nimesahau. Yaani watumishi alihaha sana. Alikuwa anataka kunifanyia baya lakini alishindwa. Kwa neema ya Mungu wa Zumaridi akawa ameondoka. Amina, haleluya. Basi nikawa nimefika stendi nikaondoka, akanipigia simu, Eunice umeondoka? Kaambia yani una roho ngumu sana kuacha mtoto. Nikakumbuka sauti iliniambia katika maono usiende na mtoto. Nadhani kuna kitu ambacho alikuwa amekipania juu ya mwanangu. Sikuenda naye. Namshukuru Mungu wa Zumaridi. Wiki hii Jumatano tena nimeenda Shinyanga kufuatilia fao la uzazi, kwa sababu nimwambia mfalme nikipata lazima nimtolee mwanangu sadaka. Basi nimeenda nikakamilisha kila kitu. Cha ajabu, wakati narudi kukabidhi fomu zangu, nikamwona namkabidhi mfalme Zumaridi, akachukua fomu. Nilisikitika sana na nikafedheheka, nikasema kumbe hata unene kitu mfalme Zumaridi anaona ni jicho. Nilikuwa sijafanikisha kadi ya benki, imeandikwa Eunice Malando Peter, alafu fomu zangu zote na vyeti vyangu vimeandikwa Eunice Malando Petro. Kwa hiyo nikaambia fao haulipwi. Lakini nilipofika Zumaridi, yani huku kichwa cha Zumaridi, huku ni yule dada anayenihudumia, ananiambia nenda NMB, ukishafika omba bank statement na hii fomu ijazwe alafu ulete. Nilifika nikakabidhi na nikaambia nenda kakae wiki 3 na hela yako itaingizwa. Namshukuru sana Mungu wa Zumaridi. Basi kuna dada mmoja aliyefika hapa, Muislamu, anaitwa Mwanajuma, ameniambia niseme hili. Alifika kuombewa, kafika kwa Tumaini, wakati anahubiriwa aliguswa, akatoa sadaka.
Baadaye alianza kusikia miguu inamsumbua kwa muda wa miaka 2, imeanza kuwa ya baridi baridi, yani haiwi ya moto, na ulikuwa umgusi hivi. Basi nikamwambia kuwa na imani, nikawa namsihi. Kaingia kwa baba, alirudi ananiambia, Eunice, nimepona. Umepona kabisa eh? Hebu kanyage miguu yangu. Nilisimama tu hivi kumkanyaga hivi, simamia kabisa, nimepona. Nikasimama kabisa hivi. Mungu wa Zumaridi anatenda ukija na imani, maana anatenda katika roho. Karudi shuleni siku ya Jumanne, walimu wawili waliokuwa wamemtendea tayari wamejidhihirisha. Mmoja alifika saa 1:30 anaumwa mapaja yote, na mwingine tena akafika mpaka hata kusaini akashindwa, mapaja mpaka miguu. Jinsi alivyokuwa anaumwa yule mwalimu tayari amewarudia wale wabaya. Na anasema sitaenda msikitini Eunice, sitaenda, yani mimi ni wa Zumaridi, na anaitamka vizuri. Amina, nashukuru Mungu wa